Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchezo wa dabi ya Kariakoo bado umeendelea kizungumkuti. Ni ya kwamba ajabu ya kushuhudia ni kutazama kwamba mnyama Simba kuto kuhudhuria katika press ya leo ambayo ni mkutano na waandishi wa habari kuelekea katika mechi ya kesho ya dabi ya Kariakoo. Simba wameota mbawa, Simba hawajafika, wanapigiwa simu hawapatikani, ukimya unaendelea kutawala. Nipo na Yusufu hapa. Yusufu, vizuri?
Bana, niko vizuri. Namshukuru Mungu nimeamka vizuri.
Mambo yanasonga.
Swadakta kabisa.
Sodakta, sodakta. Bwana, ikiwa imesalia siku moja kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, leo hii ilihitajika kufanyika press kwa namna ambavyo maandalizi kuelekea katika mchezo wa kesho dabi ya Kariakoo, Young Africans na Simba. Kocha Hamdi Miloud amehudhuria kwenye kikao cha leo akiwa na nahodha Dickson Job na kutoa maandalizi yao kama wanayanga na kusema kwamba hatima ya ubingwa ipo mikononi mwa Simba. Kocha Hamdi ameongea mambo mengi sana leo, lakini cha ajabu ni kwamba Simba hawajatokea na wanapigiwa simu hawapatikani. Hii ni ishara gani?
Hizi ni taratibu, kwa maana ni kanuni na sheria ambazo zipo kwamba siku moja kabla ya mchezo lazima press conference ifanyike. Na Young Africans wamefika lakini Simba hawajafika. Kama kuto kuhudhuria kwenye kikao ama kama kuvunja sheria inanipa manufaa, kwa nini sivunje?
Kama
Kama press conference, kwa maana Simba hawajawasili, si ndio? Kama kuvunja kanuni na sheria, taratibu ambazo zipo zinanipa manufaa, kwa nini nisivunje?
Ukiwa unamaanisha nini?
Yes. Nachokimaanisha ni kwamba inawezekana Simba wanaamini kutokwenda kwenye press conference itawafanya kesho washinde, na kama kuna faini ambayo inahitajika wako tayari kulipa, lakini kama watapata matokeo maana yake tutaangalia Simba alifanya nini kwenye mchezo wa Juni 15, lakini hatuangalia kwa nini hakupeleka timu uwanjani. Nasema hivyo kwa sababu mara kadhaa Young Africans amekuwa miongoni mwa timu ambayo inavunja sana sheria na kanuni. Yaani unakuta kwenye mchezo wa dabi apiti geti husika, anapigwa faini lakini kosa linajirudia ni lile lile. Lakini katika hilo huwa ananufaika. Kwa hiyo inawezekana Simba naye ameona kama Young Africans anafanya hivi na hivi na bado ananufaika, basi ngoja tuone. Lakini ni ishara mbaya sana kwa sababu ni moja kati ya mchezo ambao umekuwa na makando kando toka utangazwe kuchezwa Juni, kwa maana tarehe 8 ukaahirishwa, tarehe 15 umeahirishwa, na kama kesho tena utaahirishwa, maana yake itakuwa sio sawa, kwa sababu kwanza itakuwa ni ukiukwaji wa taratibu, kanuni na sheria ambazo tumejiwekea, lakini pia hata tunajitia mashaka na kujishusha kwenye zile lenki ambazo tumezifikia. Unajua miongoni mwa timu ambayo imepambania sana ligi yetu kuweza kufikia hapa ilipo hivi sasa ni Simba. Kwa hiyo nitashangaa kuona kuwa yeye ambaye amefanya jitihada kubwa kuhakikisha ligi yetu inapiga hatua, tena anakuwa miongoni mwa timu ambayo inataka kuiporomosha ligi yetu kushuka. Kama Simba hata kwenda kwenye mchezo wa kesho, maana yake kuna namna ambayo ligi yetu tunaipotezea thamani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba of course wana msimamo kwamba wai hatuna ripoti ya mchezo kuahirishwa Juni 15, kwa maana tarehe 15. Lakini uyakumbuke kabisa wao ndo walikuwa wa kwanza kuikataa mechi tarehe 8, sio? Na mechi ikapangwa tena tarehe 15, Yanga akawa anadai ripoti ya tarehe 8 kwa nini mchezo uliahirishwa, sio? Baada ya hapo tukaona Young Africans wakaachana na hilo sakata la kudai hiyo ripoti, ikaja Simba anaahirishiwa mchezo wake tarehe 15. Naye hivi sasa madai yake ukimsikia ni kwamba anataka kujua ripoti ni kwa nini ama sababu ambayo ilipelekea mchezo kuahirishwa ni ipi. Kwa hiyo kwa madai yake yuko sahihi, lakini hajafikia kwenye hiyo hatua ya kufanya waahirishe mechi ya mchezo wa kesho ama wa kufanya wasiwasili kwenye press conference. Kwa maana kama hayo ni madai tunapeleka kwenye sehemu husika ambapo tunapaswa kusikilizwa, malalamiko yasikilizwe, tuone nini ambacho kitaamuliwa. Lakini kuniambia kwamba inakuwa sababu ya wewe kufanya kushindwa kwenda kwenye press conference, maana yake ni ukiukaji wa sheria. Kwa namna yoyote hii Simba hawezi kuepuka, lazima atapigwa faini. Kwa hiyo kwa namna yoyote hii lazima Simba ataonja joto. La, yes.
Yusufu, kwenye hili Simba watu wengi wanazungumzia kwamba Simba huenda anatumia mind game kwa mechi ya kesho. Ni kweli hii ni mind game ambayo huenda anaitumia Simba, lakini kama kweli ni mind game inaweza ikanufaisha Simba?
Ya, inaweza ikawa ni mind game kwa sababu hivi vilabu ni kama hivi sasa vimetoka kwenye ule utani, vimejenga uadui sasa. Kwa maana ukimya wa Simba kwanza unapunguza idadi ya mashabiki wa Simba kutokwenda uwanjani, kwa sababu shida ni kwamba bora uwe unamtibia mgonjwa ambaye anazungumza kuliko kuwa na mgonjwa ambaye unamtibia ama unamuuguza na azungumze.
Na naomba urudie hii kauli, ni bora.
Ni bora kumuuguza mgonjwa ambaye anazungumza Kuliko kumuuguza mgonjwa ambaye hazungumzi.
Ukiwa unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha ni kwamba Simba ni kama mgonjwa ambaye hazungumzi, na hicho kinawapa pressure Yanga.
Ah.
Kwa sababu hadi hivi sasa hawajui hatima ya Simba, je, watacheza kesho ama watocheza. Kitendo cha kuto kwenda kwenye press conference kinawajambisha hivi sasa.
Yanga yenyewe kinaumiza kichwa.
Kinawaumiza kichwa, kinawafikirisha, na sio Yanga tu, hata mamlaka ambayo inasimamia mpira, kwa sababu Karim Manda amezungumza sana, tunawapigia wapatikane, sio? Maana hiyo namna yote si wanahitaji kujua why Simba hajawasili kwenye tukio.
Amezungumza. Ni kwa nini hamjahudhuria na kati kesho ni mechi?
Sasa toka tarehe 15 hadi leo
Tunazungumza tarehe 15 hadi leo ni takriban siku 9, tarehe 24 leo.
Simba hajazungumzia sakata lolote kuhusiana na mchezo wa dabi.
Simba yupo kimya.
Na hata shida ni kwamba hata ukimuuliza kwenye mechi za kawaida unaona mnawauliza waandishi kwa maana mnawauliza viongozi wa Simba, mnamuuliza msemaji, anajaribu kukutoa kwenye kile ambacho umemuuliza na kukuweka kwenye njia ambayo yeye anahitaji. Nakumbuka ulimhoji, alikuwa ni Murtaza Mangungu kama sikosei. Ulimuuliza kuhusiana na sakata la mchezo wa dabi kwamba watapeleka timu itakuwaje. Alichokijibu ni kwamba kama kutakuwa na yes, kama utafika muda kuhusiana na sakata la dabi tutazungumza, lakini kwa hivi sasa tuzungumzie matokeo ya leo.
Tukifika muda tutazungumza.
Kwa hiyo unaona hayo yote ni kwenye namna ya kumtoa kwenye upepo Young Africans. Kwa maana hivi sasa Yanga haelewi. Yaani Simba sasa hivi ni mgonjwa ambaye hazungumzi.
Yusufu, hii inatupa tafsiri gani? Huenda lolote kesho likatokea, aidha mnyama aje uwanjani ama asije uwanjani.
Kwa mimi ninachokiona, lakini japo kulikuwa na taarifa za ndani kabisa zilikuwa ni kwamba Simba amekubali kwenda kucheza huu mchezo.
Zinasemaje? Ya kwamba
Yaani amekubali kwamba kwa mujibu, kwa sababu ya kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ujue kabisa ambaye aliamua ili dabi kuchezwa tarehe 15, kwa maana tarehe 25 ni mama. Kwa kumpa tu ile thamani ya ukubwa ambayo yuko nao kwenye nchi, Simba alikubali kushiriki ile tukio, lakini hawatoshiriki kwa 100% Kwamba Simba kesho watapeleka kikosi B.
Simba kesho, taarifa zilizopo ni kwamba
Anapeleka kikosi B ndani wa. Hizo taarifa ndio zilikuwa za ndani hizo. Kwamba Simba mchezo wa kesho atapeleka kikosi B, kwa maana goalkeeper atakuwa ni Hussein Abel, nambari 2 atakuwa ni Duchu, lakini upande huu atakuwa Kelvin Kijili, 4 na 5 atacheza Okejepha pamoja na Hussein Kazi, namba 6 yuko Omari Omari pale, 7 kwa maana mawingo pembeni Chasambi pamoja na Edwin Balua, namba 9 Valentino no Mashaka, Valentino Mashaka.
Kijili. No. Ndio kikosi cha Simba cha kesho hicho.
Ndio kilikuwa kikosi cha Simba cha kesho. Hizo taarifa kabla ya taarifa kuhusiana na ujio wa refari kutoka nje ya Tanzania. Hizo ndio zilikuwa taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo na sikutaka kuzitoa kwa sababu zingeleta mkanganyiko, lakini ndio zilikuwepo taarifa hizo kwa sababu kuna msuguano baina ya viongozi wa Simba wao kwa wao, kwa maana wao kwa wao, yani
Ukimya ambao unaendelea hivi sasa kuna
vikao vingi vimefanyika kuhusiana na ile sakata.
kwa upande wa Simba.
Yani viongozi wengine wanasema mechi ichezwe, lakini wengine wanagomea na kufikia hatua ya kumsusia yule ambaye anataka mechi ichezwe. Haya, nenda na timu, nenda mkacheze. Kwa sakata ni kubwa sana. Yaani ukiona ukimya kuna mengi yanaendelea sana huko ndani.
Wahenga anasema ogopa sana maji yaliyotulia.
Msemo umekaa vizuri sana huo.
Kwa hiyo Yusufu, kesho huenda lolote likatokea.
Bana, natamani kuona mechi ikichezwa na kwa namna ambavyo naona Simba atapeleka tu timu saa 9 pale gari itaingia. Simba atafanya mazoezi ya mwisho, kwa sababu kwa taarifa zile ambazo ziko pia hadi hivi sasa Simba hatofanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa jioni ya leo.
Ni kwamba Simba
Atafanya Bunju. Kwa kama mechi ipo Simba saa 9 kesho utamkuta. Na hii mechi mimi nitakuwa live kuitangaza. Kwa hiyo Simba waje bana. Kama hawajaja, inabidi mchakato ufanyike wa kuwafuata Bunju.
Utakuwa ni commentator. Bana, tukiachana na hilo ni ujio wa waamuzi ambao wanatokea Misri. Ili kwako limekaje? Wengi wameshtushwa sana na hii taarifa baada ya orodha ile ya waamuzi ambao watachezesha dabi ya Kariakoo.
Nafikiri kwenye maamuzi ambayo mamlaka ambayo inasimamia mpira kwa maana ya bodi ya ligi na TFF, kwangu mimi wamenifurahisha ni maamuzi ya kumleta refa kutoka nje. Nimeona wengi wakilalamika sana kuhusiana na ile taarifa ya ujio wa marefali kutoka nje. Wengi wakidai wai marefali wetu ina maana hawatoshi ama kanuni zinaturuhusu kufanya hivyo. Lakini kwangu mimi 100% napongeza hiki ambacho wamekifanya.
Kwa hiyo Yusufu, waamuzi kutokea nje.
100% ambaye amefanya maamuzi nampa 5 tena. Yani unajua haya malalamiko ya kwamba refa anapendelea sio kama TFF hayaona, wanayaona sana. Kwa kitendo cha kufikia kwenye hatua kwenda kuchukua refa kutoka nje, maana yake nia ni kujiweka kwenye sehemu salama. Unajua ni mechi kubwa ambayo ina hatima ya kwenda kumpa mtu taji ambalo amelipambania kuanzia Januari hadi hivi sasa tulipofikia, kwa maana inaanza Disemba, ligi huwa inaanza mwezi wa 8 hadi hivi sasa.
Of course ni mwezi wa 8. Of course.
Sajili ambazo amezifanya, uwekezaji ambao ameufanya, nia ni kwenda kutoa taji la NBC Premier League. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitahitaji ushauri wa daktari kuweza kujua ni mechi ambayo ni kubwa. Yes, yani iko kwenye class hali ya juu, kwa sababu mbali na kuwa ni dabi ya Kariakoo, lakini ndo mechi pekee ambayo inakwenda kumtangaza yupi ambaye alikuwa ni bingwa wa msimu 2024 2025.
Bodi wamefanya maamuzi sahihi.
Kwa hiyo bodi wamefanya maamuzi sahihi, kwa sababu watawafanya pia wachezaji kuwa active, kuwa na nidhamu ya kiuchezaji, kujua kwamba refari ambaye anatusimamia mchezo wa leo si wale marefari ambao tumewazoea kucheza kwenye mechi zetu hizi za kawaida za ndani. Yes, kwa hiyo ni refa ambaye anakwenda kutengeneza nidhamu, lakini pia ni moja kati ya njia ya kuitangaza ligi yetu, kwa sababu hivi sasa waandishi wa Misri wanaandika ujio wa refari kuja kuchezesha ligi yetu. Kwa hiyo ni kwenye namna ya kuitangaza pia ligi yetu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni maamuzi ambayo binafsi nayaunga mkono na nafikiri kwamba yataleta matokeo chanya kwenye mchezo wa kesho. Kama mechi itakuwepo, naona kabisa dakika 90 zikimalizika hakutakuwa na ambaye analaumu refari, kwa namna ambavyo namjua refari muhusika ambaye amepewa nafasi na kile ambacho amekuwa nacho, CV yake inajieleza. Ni moja kati ya marefari ambao wako kwenye klasi hali ya juu kabisa.
Miongoni mwa watu wanalaumu ni kwamba kanuni gani imetumika kuwaleta waamuzi kuchezesha michezo yetu.
Unajua TFF ni kama mwalimu, sisi ni wanafunzi. Tunapaswa kusikiliza nini ambacho anatufundisha, nini ambacho anatuelekeza. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye anazitunga kanuni, lakini pia ana uwezo pia wa kuzivunja. Kwa ni kanuni ambayo of course kwa mujibu wa football haituruhusu kufanya hivyo, lakini tuna uwezo wa kuivunja. Kwa maana inavyotokea hivi sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wa nchi akasema kwamba kesho wananchi kuanzia saa 6 sitaki kumuona mtu nje, tutatii maagizo. Lakini hamna sheria ambayo inasema hivyo, kumnyima mtu uhuru wake. Si hamna hiyo sheria. Kwa wanachokifanya TFF, kama ambavyo nimesema, ni walimu na sisi ni wanafunzi. Tusikilize maelekezo kutoka kwa walimu wetu, nini ambacho wako nacho. Kwa hiyo hao ambao wana watu mitandaoni na wanatumia kama wakati mwingine kuweza kuleta mkanganyiko ama kugombanisha taasisi moja na taasisi nyingine, wajaribu kujifunza kwenye namna ya kutumia hii mitandao pia ya kijamii.
Yusufu, tumalizie hii dabi tumeizungumza sana. Malizia kwa namna ambavyo kuelekea kesho.
Aisee, ni moja kati ya mechi ambayo imezungumzwa sana nafikiri, yes, ni mwezi wa 3.
Tangia Machi 8 ni mwezi wa 3.
Kwa hadi hivi sasa tunakaribia, ni muda mrefu sana.
Hadi watu wanachoka kuizungumzia
Unajua unachoka kuizungumza na ni kama imepunguza pia hata mvuto ama ile ladha ya dabi ya Kariakoo, unajua.
mvuto.
Sababu huwa kuna, kwa maana ukishakuwa na kitu unakitumia, lakini kuna muda unakichoka. Kwa hiyo dabi tumechoka kuizungumza. Ifike wakati dabi ichezwe, lakini kama ambavyo nakwambia, end of the day lazima tujue nani ambaye alikuwa bingwa NBC msimu 24-25. Kwa hiyo iwe Simba atapeleka timu uwanjani ama atopeleka, Yanga apeleke ama asipeleke, lakini bingwa lazima tutamjua. Na kesho ndo hatima ya kumjua bingwa.
Kesho ndio hatima.
Nitashangaa tena labda TFF wanakuja na taarifa kwamba tumeahirisha mechi. I say, mimi nitaachana kabisa na uchambuzi.
Utashangaa sana.
Hii kazi ya uchambuzi nitaachana nayo.
Endapo kama
Endapo kesho TFF watatoa taarifa ya kuahirisha mchezo wa dabi ya Kariakoo tena, mimi binafsi nikiwa kama Yusufu Jayara, uchambuzi tena basi. Nitatafuta kazi za kufanya.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.